Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Siku njema nyingine Bwana ametupa. Ametupa na tafakari ambayo tutakwenda kuitafakari katika siku nzima ya leo. Nami acha niachilie hiyo saa ambayo Bwana amekusudia tuweze kujifunza kutoka kwake Roho Mtakatifu. Tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Katika hili mwamjua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuweko duniani. Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji. Tumesoma katika mistari hii michache ambayo inakwenda kutuongoza katika tafakari ya leo. Hapa kwenye waraka huu wa kwanza wa Yohana sura ya 4 anaposema msiiamini kila roho. Kutokuiamini kila roho, sorry, kuamini kila roho, unaweza ukajikuta umeingia katika kuamini roho ambayo ni ya mpinga Kristo. Roho ambayo ni ya mpinga Kristo imejificha kabisa na mtu huwezi kuiona wala kuijua. Inahitajika kujulikana kwa jinsi ya rohoni. Na ndio maana akasema msiamini kila roho. Sio kila roho inayotenda kazi katika dunia hii ambayo inatamka hata la jina la Yesu inatokana na Mungu. Hapana. Kwa sababu Biblia inasema manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Hizi ni habari za wakati wakina Paulo wakiwa kazini, wakina Yohana. Zilikuwa hazijafika zama zetu hizi tunazoishi sasa. Lakini tahadhari iliwekwa kwa wale watu wa wakati huo, kwa sababu tayari manabii wa uongo walikuwa wameshajitokeza. Kwa maana hiyo ni kwamba swala la manabii wa uongo kujitokeza duniani leo sio swala geni. Walitabiriwa, walizungumziwa na Yesu akasema pia habari zao. Yesu akasema kuhusiana na roho hizo zidanganyazo. Alizungumza katika Mathayo 24 wakati ambapo wanafunzi wake walianza kumuuliza, inakuwaje? Siku tutajuaje kuja kwako? Kwa hiyo walikuwa na maswali na vitu vingi ambavyo walitaka kuyajua. Moja ya vitu ambavyo aliambiwa ama waliambiwa tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ufalme wote. Kwa nini? Ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Na si kwamba katika hiyo ni kwamba wote watakaoisikia injili wataokoka. Hapana. Kuna watakaosikia na watakataa. Lakini ili iwe ushuhuda na ili mtu asiwe na cha kujitetea, injili lazima itahubiriwa. Na ndiyo nyakati hizo. Tazama leo, kila mahali ukienda injili inahubiriwa. Ni viashirio vinavyoonyesha ya kwamba siku za mwisho zimefika. Lakini habari nyingine ambayo aliyosema kuhusiana na siku za mwisho ni kuhusiana na manabii wa uongo. Yesu Kristo aliwataja, alizungumza, kwa maana kwamba hatuwezi kukwepa. Anasema kwenye Mathayo 24 mstari wa 11, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Lakini anasema mstari wa 13, mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kuna kitu kinachotakiwa kitendeke na sisi ambao ni wana wa Mungu. Ni nini? Kuvumilia. Sura ambazo zitakazokuwa zinajionyesha ni sura ambazo Zinadhihirisha uweza wa Mungu, pamoja na kwamba sio Mungu atendaye kazi. Zimebeba uongo, zimebeba ualimu wa uongo kwa kugeuza mioyo ya watu ili iweze kumwelekea shetani. Lakini sio rahisi kujua. Ndio maana anasema msiamini kila roho, bali mzijaribu. Na anasema manabii wengi wa uongo watatokea duniani. Anasema katika hili mwajua ya kwamba mwamjua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Leo kuna Biblia ambazo zimetengenezwa na shetani na zinatumika na kuna watu hawajui, lakini Biblia hizo zimeondoa mambo muhimu yanayomhusu Kristo Yesu, kuja kwake mara ya pili kama alivyokuja mara ya kwanza, na mambo mengineyo ambayo ni muhimu yanayoashiria na kuonyesha na kuthibitisha habari za Kristo Yesu na ujio wake na kuja kwake zimeondolewa, lakini watu hawajui. Na leo watu wananunua Biblia, lakini kwa sababu watu hawajui, watu wananunua Biblia ambazo ni za shetani. Sasa ukiamua kuijaribu roho, sio kwamba ukakae pale kanisani alafu kisha uanze kumwangalia yule mchungaji yule anavyohubiri. Ziko njia nyingi sana ambazo shetani amezifanya kwa ajili ya kuwakamata watu. Na kitu chengine ni kuambie, hiyo kwa mfano umenunua Biblia ya shetani, hiyo ni product ya shetani. Uvuvio ulioko ndani ya Biblia hiyo sio uvuvio wa Roho Mtakatifu, pamoja na kwamba maneno yaliyoandikwa kule. Kwa hiyo yale ambayo ni ya muhimu yametolewa. Na utakapofika mahali sasa ukachukua hiyo Biblia ndio ukaanza kuisoma, ndio ikawa ya kwako, tayari unakunywa ama unakula kutoka kwenye kikombe ambacho ni cha ghadhabu ya Mungu, akitokani na Mungu, kwamba kile unachokisoma pale mpaka kikaondolewa, yana maana yale maneno yamepokea uvuvio. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vimefanyika vinavyopinga Kristo Yesu ama kuja ama ujio wa Kristo Yesu. Ndio maana anasema kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambaye mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuweko duniani. Sasa kuna vitu ambavyo watu hawaelewi ama hatuelewi. Tunahitaji neema na hekima ya Roho Mtakatifu iweze kutufunulia. Kachunguze Biblia yako vizuri, hasa Biblia ya Kizungu. Kazichunguze vizuri. Siku moja kuna vijana walikuwa wanafunga ndoa, wana shughuli yao ya ndoa. Nikatafakari kama mtumishi wa Mungu niwape zawadi gani. Nikasema sina zawadi nyingine ya kuweza kuwapatia, hata nikiwapa vitenge, nikiwapa nini bado tu naweza kuwapa, lakini niwapatie zawadi ambayo ni ya neno la Mungu, ikawasaidie na kujenga nyumba yao na kuweka amani katika nyumba yao na furaha. Nikaenda bookshop. Sasa hiyo nishachelewa kwa sababu ilikuwa ni mahali haikuwa mahali ninakoishi, niliondoka nikaenda nikasafiri. Sasa nimefika nikatafuta bookshop, nikapata bookshop, wakawa wanauza Biblia. Zilikuwa hapo nzuri. Nikaona zingine zimepangwa pale, zilikuwa zimebeba sura nzuri nzuri, zimefunikwa ile cover yake ya juu. No, it was so nice. Utafikiri unabeba pochi ukibeba. Yaani utafikiri unabeba hivi vipochi vidogo. Kwa hiyo mtu anaweza akabeba, ni very handy. Unaona, yani sura yake, rangi walizoweka, jinsi walivyo coat, ile vile vitu wamezungushia gold, na it was so nice. Yani kwa nje ilikuwa ni nzuri sana, kwa inavutia mtu, unaweza ukaangalia. Sasa kama hujui, unakimbia unaichukua, unasema hii si ndio Biblia tena nzuri kama nini, iko protected, Biblia iko ndani, cover ya nje nzuri, ngozi nzuri. Nikachukua kweli, nikaona nzuri, nikawauliza sasa wameifunga na plastic kabisa, yani imefungwa na plastic, imekuwa sealed. Sasa nikasema mimi nataka kuiangalia Biblia hii ndani.
Akasema zimeshafungwa, si haziwezi kufunguliwa. Nikasema sasa mkiniuzia mbuzi kwenye gunia, kama nje kumeandikwa Biblia na ndani kuna makaratasi tu. Sasa yule dada ambaye alikuwa kama sijui ndo supervisor ama nini, alikuwa hapo kwenye counter mbele, akasema ilete, wakaifungua, wakanipa. Mimi nina mistari najua ambayo imeondolewa. Na ili nikusaidie, nenda Google, ukienda kwenye Google andika mistari iliyoondolewa kwenye Biblia, ama verses deleted from the Bible. Itakuletea mistari yote pale. Nenda kwenye Biblia yako uanze kuchunguza sasa, ukiangalia ili uwe na uhakika kwamba unabeba roho ya mpinga, yani unabeba roho ya mpinga Kristo ama la. Basi nikafungua sasa, ikaanza andiko la kwanza kwenye Mathayo, nimeenda andiko hamna. Nimeenda kwenye Luka, andiko la hamna. Na maandiko matatu tu ambayo sikuyakuta. Sikutaka hata kuendelea zaidi, nikaona let me not waste my time, kwa sababu kama moja tu limeshaondolewa, hiyo tayari ni roho ya mpinga Kristo. Kwa hiyo sikutaka hata kuendelea sababu ni mengi yaliyoondolewa. Nikasema kabisa, maana yule dada akaniuliza ni nini unataka kuangalia huko ndani ni Biblia? Nikasema bwana, shetani ameondoa mistari kwenye Biblia. Shetani tena makubwa haya, yeye anasema makubwa haya. Nikasema sasa nilipoona vile ndio nikawaonyesha. Sasa mimi nina Biblia kwenye simu, kwa sababu sikuwa nimebeba Biblia yangu ya hii ya kawaida. Nikaenda kwenye simu yangu nikafungua kwenye Biblia, nikafungua lile andiko, nikaambia si unaona hapa ile andiko Mathayo hii ingia tuende kwenye hii Biblia. Unaiona hapa haipo. Wamekaandika kale kamstari kama tuseme Mathayo 14 mstari wa 35, lakini maneno hayapo. Alafu wakaingia Mathayo 14 mstari wa 36, wakaanza kueleza maneno. Yule dada alishangaa. Nikasema siwezi kuchukua hii Biblia, ni nzuri sana lakini siwezi kuichukua. Samahani, niliwaambia mfungue lakini ilikuwa ni kwa faida. Sasa unaona ningekuwa nimechukua Biblia yenyewe, it was very expensive lakini ndani ilikuwa ni bomu nimebeba. Sasa anaposema msiamini kila roho, msijaribu. Hizo roho usije ukaenda kuzitafuta kwenye miujiza peke yake, ukifikiri kwamba wanaotenda miujiza ya kishetani. Roho hizo zimewekwa mpaka kwenye Biblia. Kuna Biblia ambazo ni za shetani. Roho ya mpinga Kristo iko huko ndani, kwa sababu wameondoa vitu ambavyo ni muhimu, vitu ambavyo vinakiri, vinaleta ukiri wa Kristo Yesu kwamba alikuja na Kristo Yesu atarudi. Sasa vile vitu ambavyo ni muhimu na makatazo mengine ambayo ni muhimu vimeondolewa ili kusimplify mambo yaliyoko kwenye Biblia. Wewe ambaye hujui, unaenda umeokoka leo, unaenda kununua Biblia, unasema hii Biblia ni nzuri, imebeba sura nzuri, kumbe tayari umetolewa mahali kwenye frampen ukatumbukia kwenye moto, umefanywa kuwa mwana wa jehanamu mara mbili. Why? Kwa sababu Biblia hiyo ambayo utakaokuwa unaisoma haina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Maandiko tunayosoma katika Biblia yamepokea uvuvio wa Roho Mtakatifu, na yanapopokea uvuvio wa Roho Mtakatifu ndio maana yanahuisha na kuweka uhai ndani yetu. Sasa Biblia ambayo imeondolewa vitu ndani yake ni Biblia ambayo haihuishi wala kuweka uhai, bali inazaa kifo ndani ya mtu. So vyako maeneo mengi sana ambayo unatakiwa kupita na kuzijaribu roho zitendazo kazi za mpinga Kristo ambazo tayari zimeshakuja na zipo zinatenda kazi. Kwa hiyo bila kujua, zipo Biblia zinauzwa, hata Biblia zingine za watoto zile ambazo zinawekaweka na picha za watoto zipo. Usimtafutie shetani tu kwa namna nyingine. Kwa mfano juzi nimemwona mama mmoja kwenye mtandao amefocus sana, ilikuwa sijui ni shule ameenda, sijui ni library, kwamba watoto wameenda library kuchukua vitabu. Sasa sijui ni library ya shule ama ni library ya nini. Wamekutana na vitabu ambavyo vimechora ngono. Kitabu cha standard 1 kiko kimewekwa kwenye compartment ya vitabu vya watoto wa standard 1. Vingine vimewekwa kwenye compartment ya watoto wa standard 2. Vingine vimewekwa kwenye compartment ya watoto wa standard 3. Lakini ndani yake kuna ngono. Sasa zichunguzeni, zijaribuni hizo roho.
Sio kila kitu ambapo sasa ukiangalia unakuta we utaamini ya kwamba mtoto wangu yuko shule anasoma vitu vizuri. Haya, ameenda library amechukua kitabu. Ana kitabu kinamfundisha mtoto namna gani ya kuzaa, kubeba uzao pasipo ndoa. Yaani hakuna haja ya kuwa na mwanamume tena. Kwa hiyo wanapingana na neno la Mungu. Na huko kwenye Biblia wanakuwa wameondoa ule mstari. Kwa hiyo mtoto anapokuwa sasa hivi anafika mahali anajifunza na kukutana na kuona vitu ambavyo leo hii hata ukimhubiria Injili, ndio maana Injili imekuwa ngumu hata kwa vijana, wanataka aina fulani ya Injili. Sio kosa lao, ni kwa sababu kuna kitu kimeshaharibiwa. Lakini nataka kusema na nyinyi, hata vijana, hata nani, zijaribuni hizo roho. Msiangalie tu, msiamini kila roho, msiamini vitu vinavyowaweka katika hali ya kujiona kwamba nyinyi mko kwenye .com na mkafikiri kwamba mtu anasema kwamba wokovu sio lazima uwe mjinga. Hakuna mambo ya ujinga hapa. Mambo ya ujinga ni huo unaofanyika na shetani kuondoa vitu vya Mungu na kuweka vitu ambavyo sio vya msingi, na watu wanadanganya. Mtakuja kuchorewa ngono mpaka kwenye nini? Mtakuja kuchorewa viungo vya siri vikifanya ngono mpaka kwenye Biblia za shetani. Ndio ameanza sasa, kwa sababu ameanza kuondoa vile vitu ambavyo muhimu, vitu ambavyo vinavyoonyesha dhambi ni nini, ili hata ukisoma Biblia usisikie hukumu ndani yako. Hata ukisoma Biblia usikie tu kwamba ni kama vile unavyosoma novel, kama vile unavyosoma kitabu cha kawaida. Lakini Biblia ni uvuvio wa Mungu, wa Roho Mtakatifu. Hasa shetani ameharibu. Ndio maana Biblia inatuambia wapenzi, msiamini kila roho. Usione mtu anafanya miujiza akafanya vipi ukasema hiyo ni roho ya shetani. Huko shetani ashahama, ameingia kwingine sasa. Anatembea katika mkondo ambayo huwezi jua. Kuna siku utanunua Biblia, ukija ukifungua ndani unasema Biblia ina picha, itakuwa inasaidia. Unakutana ndani, unakutana na watu wanafanya ngono huko ndani. Shetani ameamua kuweka malighafi yake wazi. Yule mama alikuta watoto wanasoma vitabu zingine vinamfundisha namna gani ya kufanya ngono kwa jinsia moja. Wamechora mwanamume na mwanamume wanafanya ngono. Mtoto huyo wa darasa la 3 amepewa kitabu hicho. Alafu wewe unategemea nini? Kagua vitu vya watoto wako. Usiamini kila kitu. Jaribu, pita kwenye mabegi ya watoto wako, uangalie amebeba nini ndani. Hata unampa simu sawa kwa ajili ya mawasiliano, kagua kuna ngono ndani ya simu. Watoto wanafundishwa. Zijaribuni hizo roho. Na roho yote ambayo ni ya shetani inapinga kwamba Kristo haimkiri Kristo, hiyo ni roho ya mpinga Kristo. Kumpinga Kristo itapinga kweli ya Mungu, itapinga makatazo ya dhambi na itaruhusu dhambi. Neno la tafakari yetu ya leo ni hili ambalo Bwana amesema nasi. Niliacha zile Biblia, nikasema acha nichukue Biblia ambayo iko naked, haina sura nzuri kwa maana haijakuwa quoted vizuri, lakini nilivyofungua ndani nikakuta ina vitu vizuri kwa maana ni Biblia iliyokamilika. Nikaichukua nikampelekea iliyokuwa nampelekea. Uwe makini sana katika maisha yako. Tafakari ya leo imetupa kuwa makini, kutokuamini kila roho na kutokufikiria ya kwamba kila kitu unachokiona na kila kitu unachosikia ni sahihi. Tutaomba. Yamkini ulishaingia hapo, nimekufundisha, nimekuelekeza namna gani ya kuweza kuzichunguza. Nenda Google, kiingia kwenye Google, uliza tu maandiko yaliyotolewa katika, yaliyonyofolewa ama yaliyotolewa katika Biblia, deleted verses from the Bible. Utaona zitakuletea fua zote. Ziandike, kakae na Biblia yako, anza kuchunguza andiko moja ama lingine. Ukikuta kwamba Biblia yako haina maandiko hayo ama moja kati ya hizo, kaichome moto, maana hiyo ni mali ya mpinga Kristo. Hizo ndio Biblia zitakazokuwa zinatumika kipindi wakati mpinga Kristo anatawala. Ndio maana Biblia hizi sasa zimeanza kuwa adimu, Biblia ambazo ni nzuri. Katafute Biblia ambayo ni nzuri na uitunze, maana ni dhahabu. Kuna wakati utaitafuta Biblia hiyo hautaipata. Mungu akubariki. Wacha tuombe ili Bwana aweze kuturehemu na kutusaidia kuweza kusimama, maana tuko katika nyakati ambazo ni mbaya. Natamani ningesema na wewe kwa kirefu, lakini wacha kwa tafakari hii na ikatoshe. Kuna siku Mungu atatupa neema na tutajifunza tena.
Kuhusiana na kuna somo naliandaa kwa ajili ya siku za mwisho, nyakati za mwisho, itatusaidia. Kama unatufuatilia YouTube, basi tutakapoanza kulifundisha somo hilo utaliona na ni vizuri ukalifuatilia. Itakusaidia sana katika maisha haya ambayo tunaoishi. Viko vitu vingi ambavyo haviko sahihi sasa hivi, lakini vimefichwa na hatujui. Neema ya Mungu itoshe, Roho Mtakatifu atufunulie ili tuweze kuwa sawa. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa, tunajiweka wakfu mikononi mwako, wewe Mungu wangu na Baba yangu. Rehema zako ziwe pamoja nasi. Tumeshajichanganya kwa jinsi nyingi hata pasipo kujua. Hata kuna wakati tulibeba Biblia ambazo ni za shetani, hatukujua. Bwana Yesu, tunaomba rehema, tunaomba ukatusamehe. Tuliibeba roho ya mpinga Kristo, tukatangaza injili ya shetani bila sisi kujua. Tukahifadhi mali ya mpinga Kristo bila sisi kujua. Turehemu, tusamehe Bwana Yesu. Msamehe yote ambaye aliyekufanya hivyo bila kujua. Leo umesema nasi, umetufunulia hili, nasi tutajiweka wakfu mikononi mwako, tukiomba ukatufanye tena kuwa upya. Tumekubali kugeuka na kuanza upya kuyafanya yale yanayokupendeza wewe. Kwa utukufu wako Baba, twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Neema yako ikatutoshe. Na wacha siku ya leo Bwana ukaibariki tena kama ulivyotupa kuiona, na tukaimalize katika wema ambaye Bwana ulitukusudia na uliotukirimia. Kwa utukufu wako Baba, baraka zako na vyote ambavyo ulikuwa umetukirimia siku ya leo, shetani asipate nafasi ya kuiba, kuharibu na kuangamiza. Katika jina la Yesu Kristo, tupe neema ya kusimama, kuishi na kuyafurahia matunda yako Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, neema yako itoshe kwetu. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki.